Akiongozana na watendaji wa idara ya misitu na maliasili zisizorejesheka, watendaji wa mamlaka ya vitega uchumi na wanajamii wanaopakana na msitu wa Jozani, mtafiti huyo Kenta Neola anayechukua shahada ya udaktari nchini Japani amesema watu wanahitaji kubadilika na kuona kuwa rasilimali zilizomo ni kwa ajili ya maslahi ya wote.
Jozani pazuri sana, kuna mazingira mazuri inabaki, lakini kwenye muda mmoja inapata shida pia. Inapata shida kwa sababu binadamu wameongezeka, halafu watumizi inaongezeka pia. Watu wanakata kuni kwa sababu kupikia chai, kupikia ugali.
Ameongeza kuwa uharibifu wa msitu huo utapunguza kasi ya watalii ambao wamekuwa wakichangia mapato kwa wananchi na taifa kwa jumla.
Inatakiwa sio watalii waje, wanakuja mamia kila siku, lakini hawakaa sana. Wanakaa kwa dakika 40, 45 wanaondoka. Kwa mapato ya hifadhi ni ndogo. Halafu kwa sababu hata upande utalii inaonekana hii ni nani, sio vivutio kubwa sana, kwa sababu inaonekana kuna jam kubwa.
Ndugu Mzee Hamisi Mohamed ni afisa wa hifadhi ya taifa Jozani. Anaelezea aina ya miti na maisha ya baadhi ya viumbe wanaopatikana katika msitu huo.
Pia uotaji wa hii miti hii kiufupi, katika hali nyingine inapelekea kuizuia miti mingine kuweza kuota, kwa sababu tumeona kwamba ina create kitu kama ni canopy, kama form ya kama mwamvuli fulani, kitu ambacho hata ile light penetration inakuwa haipo ya kutosha kwa ajili ya miti mingine kuweza kuota. Kwa maana hiyo mazingira ni haya, lakini pia uwepo wa majimaji katika maeneo tunakutia pia baadhi ya viumbe kama hivi hapa, kawa majimaji, sawa, land crabs, kawa wa ardhini, wa nchi kavu wanakutikana.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.